Nyong'onyea.
Baby unapenda vya giza giza kama hujanizoea.
Katika madada au wasanii wa mziki wa kike ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania, usipomzungumzia Nandy utakuwa haujafanya kitu chochote, na yawezekana basi haujajua trendi kubwa ya mziki ambayo inafanya poa sana nchini Tanzania. Hapa namaanisha Nandy kabisa, usipomzungumzia. Kuna wasanii wengi sana wa kike, lakini usipomzungumzia vizuri kuhusiana na mziki wake Nandy, basi wewe haujagusa vizuri mziki wa Tanzania. Na katika watu ambao wanaofanya vizuri kabisa na wana trendi vizuri kabisa, si kutrend tu kwa porojo au kwa kiki, hapana, wanafanya vizuri kwenye swala zima la mziki. Nandy ni moja ya wasanii ambao wanawakilisha vyema nchi ya Tanzania na wanapeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania. Na Nandy sasa hivi kaachia ngoma yake ambayo kafanya na Konde Boy. Basi usiposema wasanii wengine wa kiume ambao wako bora kabisa kwenye mziki nchini Tanzania, usipomtaja Harmonize, basi utakuwa bado haujagusa vizuri bendera ya Tanzania ikipeperushwa na hao jamaa. Sasa huu wimbo wa Bora Izame ambao ameimba Nandy pamoja na Harmonize, lakini kikubwa wimbo mzima ni wa Nandy, na ngoma hii imefanyika vizuri sana mtazamaji. Na unapozungumzia wanaofanya vizuri sana kwenye swala la mziki, na miondoko ya ngoma hii ya Bora Izame ni miondoko ambayo ukimwachia Konde Boy asimame kwenye biti hizo, na uhakika na uaga vibaya mno. Na ukiusikiliza wimbo mtazamaji, utagundua kile ambacho nakizungumzia kwamba ni sahihi kabisa, kwa sababu hii ngoma imetengenezwa iko vizuri kabisa. Yani biti lake jinsi ilivyotengenezwa ni miondoko ile ile ambayo amefanya poa sana. Nikizungumzia huko nyuma katika ngoma ambazo zimefanyika vizuri sana kwa Harmonize, basi ni miondoko ya namna hii. Kama hauelewi ninachokizungumza, nenda kasikilize, sikiliza kwanza wimbo wa 911 ambao ni wimbo wa Chris Beat, ambapo humo ndani kuna Chris Beat mwenyewe, lakini kuna Yemi Alade. Sasa ukisikiliza hiyo ngoma
Tembea tege, I swear she make me go crazy oh.
utaelewa vizuri sana jinsi alivyoua Harmonize. Lakini nisikupeleke mbali sana kwamba mpaka nikupeleke Nigeria, kati hapa hapa Tanzania ukiusikiliza wimbo wa Kwangwaru
Wakija wapotee, ifanye kama huwaoni.
ni biti au miondoko ya namna hii ambayo huwa anafanyaga vibaya sana Konde Boy, simaanisha na haribu, yani anafanya vizuri kiasi kwamba biti hizi zinakuwa anazitendea haki vizuri sana, tofauti na biti zingine ambazo mimi huwa nazijua. Basi hii ngoma ya Bora Izame ni bonge moja la ngoma ambayo imetulia sana mtazamaji, na jinsi alivyotengeneza humo Nandy na miondoko ya Nandy, basi utaelewa nini ambacho kinazungumziwa. Nandy anaitendea vizuri sana sanaa yake, na naamini kabisa huwa anaelewa na anajua nini anachokifanya. Ukiangalia hii video, ukiangalia wimbo, utakuja ukisikiliza na ukiangalia hii video utaelewa kabisa mimi ninachozungumzia ni nini. Kwanza video yenyewe imetengenezwa katika mazingira fulani ambayo ni mazuri sana mtazamaji, mazingira ambayo ni mazuri na maanisha visual yake iko poa sana. Ukitazama hii video utaelewa kwamba nini ambacho nakimaanisha, kwa sababu imeenda poa sana na wimbo wenyewe jinsi unavyozungumziwa. Hamna mafujo fujo mengi, ngoma imetulia, video yenyewe visual inavyoonyesha iko poa na inaenda na sawa na jinsi walivyoimba. Japo maneno ambayo ameyatumia humo mtazamaji ni ya kimahaba sana, ni maneno fulani ambayo ni ya kimahaba na jinsi walivyozungumzia wenyewe mtazamaji. Mimi sitaki nizungumze sana, sipo sana kwenye maneno ambayo yamezungumziwa. Nataka uelewe kila ambacho nataka nakizungumzia kwenye visual. Ukiangalia video iko imetulia sana mtazamaji, bonge moja la video, director alitulia na ametengeneza vizuri sana, haja complicate, lakini bado idea iko poa sana, na jinsi walivyoimba Nandy pamoja na Harmonize wamefanya vizuri sana mtazamaji, na hii miondoko huwa wanaitendeaga haki sana. Basi ulikuwa na mimi kwa siku ya leo, Mansam, ni kuache kwa kusema hivi, endelea kutazama hivi video zingine ambazo zipo hapa nyuma kupitia hii channel, kwa sababu hapa utapata vitu vingi ambavyo sisi lengo letu ni kukushibisha wewe mtazamaji ufurahi, na lengo kubwa tunataka kukujuza mziki wa Tanzania. Ni kuache kwa kusema asante, lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe, lakini kama umeelewa unaweza ukashare na washikaji na wana wengine. Ulikuwa na mimi Mansam, asante, bye bye.